Kwamba bingwa maarufu wa ngumi za wanawake Natasha Paula Jones tunamtangaza au tunamteua kuwa balozi wetu wa utalii wa michezo ambaye yuko mkono wangu wa kulia hapa, akitumia nafasi yake kama ni alama halisi ya michezo kimataifa. Mafanikio ya kipekee ya Natasha katika ulimwengu wa bondia wa ndondi ni ilikuwa ni pamoja na kushika tuzo ya IBF dunia katika uzito wa super welterweight, IBF dunia katika uzito wa welterweight na WBC dunia katika uzito wa super welterweight. Yanadhihirisha ujuzi wake wa kipekee na utayari wa roho wa kazi anayoifanya. Pia yeye Natasha ni mtangazaji pia wa channel maarufu ya Super Sports, ni commentator, anakuwa anazungumza katika masuala ya michezo. Natasha ni si tu bingwa tu ulingoni, yeye ni ishara ya uvumilivu, ni shujaa na ni mwakilishi wa dhati wa roho ya kupigana. Orodha yake ya mafanikio ikiwa ni pamoja na kulishikilia taji la IBF dunia kwa uzito kama nilivyosema. Akiwa balozi wa utalii na michezo, Natasha atakuwa mfano wa kuigwa, akionyesha nguvu na hamasa ambao michezo inaweza kuleta kwa watu binafsi na jamii. Uwepo wake kama bingwa sio tu katika uwanja wa michezo, bali pia kama mtetezi wa mtindo wa maisha wa kujishughulisha kwa shughuli za kimwili, bila shaka utaongeza sifa ya jiji letu kama eneo la bora michezo. Safari ya kutangaza Natasha Paul Jones kutoka nyota iliyokuwa katika ulingo wa ndondi hadi bingwa wa dunia mwenye mataji kadhaa inawagusa watu wengi ulimwenguni. Tuna uhakika kwamba jukumu la Natasha Paul Jones akiwa balozi wetu wa utalii wa michezo litasaidia kuvutia wageni, lakini kuitangaza nchi yetu. Azma ya kukuza mtindo wa maisha kati ya watu wanaopenda katika masuala ya boxing, lakini pia michezo kwa ujumla. Natasha anakuwa mtu wa nne tangu nilipotangaza mabalozi wa utalii. Wa kwanza alikuwa ni Isaac Success. Isaac Success anachezea yeye timu ya Udinese kutoka Italy. Akafuata na Ander Herrera, alikuwa mchezaji wa PSG na sasa yuko amerudi Spain anacheza Bilbao. Lakini pia tunaye ndugu yetu Siti Amina ambaye hivi sasa yuko safarini katika tour yake ya muziki, na sasa tunamtangaza pia leo Bi Natasha Paula Jones kuwa balozi wetu wa utalii kwa pia kwa kutangaza utalii pamoja na michezo. Lakini najua kama mtakuwa kuna maswali tofauti mnataka kuyajua kuhusu Natasha. Nataka niweke kitu moja wazi. Safari hii ya kumwita Natasha na kuita nyinyi waandishi wa habari na kumpa nafasi hii, tumeamua kwanza sisi kama Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale tuoneshe njia na kujenga mahusiano naye kwa pamoja. Tunatambua kwamba Zanzibar kuna hamasa tayari na kuna mambo ya boxing na serikali tayari imeshatoa ruhusa au baraka zake. Kwa sisi kwa upande wetu tunaanza mahusiano na Natasha tukimtambua mbali kwa yeye ni boxer, lakini pia ni mtangazaji katika Sky Sports. Maana atakuwa anaizungumza Zanzibar. Natasha oye!
Oye! Zanzibar oye!
Oye!